Nipe mambo ya pwani mke wangu. Subara heri mpenzi, waonaje hali yako?
Ni hali yangu kama yako.
Bwana, kama pwani wanasemaga. Hivi ya mambo umejifunzia wapi ya mtoto? Jamani.
Nimejifunza
Majirani naogeshwa leo. Bebi wangu leo ananiogesha. Yale ya huku wanakwambia ya paka chongo, mimi na bebi wangu. Najiamini ofu tu, au sio? Nipije maji vizuri. Yaani leo tukikaa hapo kwenye bedi ni miuno tu.
Usiseme kwa nguvu, akikusikia ataniiba.
Mimi wala sijali, utajua wenyewe paka masabuni nikolee mpenzi wako leo anishosho.
Basi nyamaza kidogo, utakula sabuni.
Basi sawa mpenzi wangu, mahela yote nakuachia leo, mimi sina shida nazo hizo. Eti ukitembea huko nasikia sasa hivi unaonga, niache kwa mabaya.
Yani,
Mama jamani, ni toto hili sijui nikupatie.
Nikwambie. Yaani ukiwa unanipa hela, kila kitu nitakuwa nakufanyia.
Ah, kweli? Ngoja nijiachie basi, kama mimi hela tu leo nakupa na pochi yangu na kanao kabisa. Niogeshe mtoto. Ah, Kama sijaoga nyumbani vile.
Kweli? Mimi nakupendaga wewe.
Ah, asante mama. Yaani leo ni mwendo wa hapa tu mpaka kwenye roho natakatika leo. Ah, bwana mtoto. Ngoja nikuchumua. Baby bwana mpenzi wangu nitakavyokupenda wewe.
Kweli?
Bwana sasa hivi narudi zangu Pemba, anasemaga sijui ni bara huko sijui Njenje. Ni pwani huku ndo bara. Huku bara jua. Yaani huku jua linaanza kutoka linachelewa kuzama, eti watu wanatafuta hela. Bwana mimi natafuta mapenzi. Twende mpenzi wangu tunaendelea.
Unajua mimi nakupenda sana.
Ya, bwana. Hebu kwanza nichumu mpenzi wangu, nichumu nijisikie amani. Ah, sema tena we baby. Ai bwana, kwanza alokufundisha hivi nani? Wewe mtoto wa wapi? Niambie bwana maana.
Ah, mambo ya Kizalamu.
La la, bwana umerudi tena pwani afu Mzaramu mtoto wa bara sijui. Sina hata la kuongea, wewe nipige maji tu leo leo. Yaani leo mke wangu huko alipo huko. Ah, bwana. Nahisi hapa shatakata au sio? Mtoto naogesha mimi leo.
Subiria sasa nikufutefute. Sawa?
Ah. Ndio utamu unaopenda mimi. Yaani ndio maana muda wote yani kazini sikagi na kujaga huku. Hebu kwanza nipige la makwapa huko. Sijua tena bebi wangu. Kwapa ili leo limeogeshwa ile wakati alikuwa ataliogeshwa lisuguliwi mtoto. Yaani nilikuwa naruka kama nguru. Unajua nguru? Piga maji huko nitafuta mwenyewe bwana, nitacheka cheka.
Yaani mimi baby.
Unajua bebi wangu.
Mwanaume nilokuwa naye mwanzo. Hata alikuwa nipi hela. Yaani
Mama, jamani ile pochi iko karibu. Unachukua hela zote leo hapa.
Yaani wenzio kwa kinipendezesha. Utamsikia oh my, oh my, umependeza.
Kama ya Mlunya. Oh my, oh my, au sio? Oh my, wazee wangu. Mimi nasemaje hivyo? Mimi nakuita bibi wangu. Mimi nakuita bibi wangu. Ya Mlunya. Mimi namfagilia nani? Konde Boy jeshi nakwambia. Ah, ila tuachane naye Konde Boy na mambo mengi. Naam bibi wangu. Bwana leo. Ngoja nikahadisie kwanza kwa nitakapoenda au usiseme.
Waambie.
Ah, nauta kwako bibi. Aya. Ngoja kwanza kwa sifa yako ninogesha mimi. Navuta muamala huu. Benki kubwa yani ndio maana kwambia leo utaondoka na hii pochi. Unachungulia unajua shilingi ngapi? Sikupe change kama hao wengine, yani wewe utadata leo. Hadi nasahau pia pochi yangu wa mapenzi yako. Ngoja nikupe minoti kwanza, unaona? Chukua kwanza hiyo bibi wangu. Nikupe nyingine? Ah. Yo mama utaniweza mama. Kwanza amka nikutunze. Yaani nakutunza kuanzia kichwa mpaka miguu. Umeona hii? Kwanza kwa ufundi wako hapa kitandani mama mpaka bedi linaniuma. Leo umenifanya mpaka nimecheza huko, nimecheza minyama imetikisika mama. Mama nimetembeza leo. Yaani mama leo nakutunza, leo nakutunza mama. Yaani kwanza chukua hiyo hapo. Yaani wewe leo ngoja kwanza ili pochi uliona? Sabia, mingapi? Kama 10 na hizi ngoja nitakupa baadaye. So unasikia? Ngoja sasa nikwambie mama mtu. Hamna anakufikia wewe, sio mke wangu, sio sijui nani. Yaani wote naona kama shangala baghala tu. Yaani angalia kwanza.
Yaani hapo unaniongopea. Ukienda kwa mwanamke wako, yaani kwanza sijui kachukua sijui namba yangu ya simu yako, kanipigia kanitukana.
Mke wangu mimi wewe.
Kanitukana.
Mbona nataka mimi nifanye nibadilike sasa mke wangu mimi amekutukana wewe?
Yaani amenitukana.
Ngoja, yani angalia. Hivi unapanga hapa ndani au?
Kamue tena.
Na mkatakata mpaka mikono yake yote leo. Anasubiri sasa nimuonyeshe. Wewe usijali.
Baby.
Ndiyo mpenzi wangu, nakusikiliza la Azizi mkali yenye nyonka.
Naomba ukiwa na mimi msahau huyo mwanamke wako.
Yaani kuhusu hilo ndo shaka mama mtu kwanza, yani hapa hayupo kwenye kichwa, hayupo kwenye sijui moyo, sijui yuko hapa muda wote namtema. Yaani usijali bebi wangu. Si tuburudike au sio? Jamani. Oi. Leo humo tu.
Karibu. Karibu.
Nikaribie nini?
Karibu dada.
Na shida mume wangu ndani kwako.
Umenikopesha au umeweka bondi ndio unakuja kumfuata? Eti au uliniazima? Labda leo ndo siku ya kumfuata unakuja kumchukua.
Na shida na mume wangu.
Unanishangaza eti nina shida na mume wangu. Umeniazima au umenifanya nini?
Nikushangaze nini? Mtaa mzima watu wanakujua wewe malaya.
Ndio. Malaya jina langu la utani. Au hujakusikia?
Sikiza, nina shida na mume wangu. Naomba mume wangu.
Muite kama kusikia tatoka.
Sikiza dada. Mume wangu sasa hivi nyumbani hauli kwa wakati. Anarudi muda anataka yeye. Ukimwambia kitu haeleweki. Anajibu anavyotaka yeye. Sasa nisikilize. Nimekuja sasa hivi kwa ustaarabu. Nikija tena sitaki longolongo na mtu. Sijui umenielewa? Dada, hii ndo mwanzo na ndo mwisho. Nikija tena tutaonana wabaya. Na hisi hujui uchungu wa mume. Mume anauma. Si umenielewa? Anauma na anaumiza. Ukitaka kujua uchungu wa mume, olewa na wewe yaone. Mume anauma. Na nikisikia tena kutoka na mume wangu, nikija tena tutaonana wabaya dada. Sijui umenielewa eh?
Umemaliza?
Ni kwanza nilikwambia.
Haya, ukishamaliza utachanganya mbaranga zako hizo, utasepa.
Eh, ndio hivyo nishakwambia. Na hisi uambie na hao malaya wenzako.
Kama unaweza ndiye kamba mumeo ufungie.
Aya nihusu.